Jamani, tembo wanatutesa, wanakula mazao yetu. Inafika hatua yule tuliyemweka mlinzi wetu wanapambana pale mpaka inafika hatua kijana wetu sasa hivi ameuawa. Tembo wamekuwa wakali, wanatufuata mpaka manyumbani huku, wanakuja kula mashamba huku manyumbani, wanatufuata mpaka huku. Inafika hatua hata watoto wa shule hawasomi kwa ajili ya tembo. Sisi wamama tuache kwenda kuchota, yaani huwezi kwenda hata kuchuma mboga shambani kwa ajili ya tembo. Ndio tunaomba serikali msaada wao, tunaomba msaada wao, tunaomba nguvu kubwa kutoka kwa serikali watusaidie kwa hili.
Yaani changamoto ya hapa ni tembo kuanzia, yaani ukishapanda shamba mpaka uvune, yaani unapambana, yaani tembo kwa ujumla ni changamoto, hatuvuni chakula tunavyotakiwa kuvuna. Lakini kwa sasa hivi ndio hiyo leo tunaona ameua mtu. Mara nyingi watu wengi wanaponeaga chupuchupu huku mashambani, ndio changamoto ya tembo. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie kwa hilo, kwa sababu hali ni mbaya.
Taarifa ya huyu bwana, juzi tarehe 7 alitoka nyumbani jioni. Yeye ni mlinzi wa tembo. Na changamoto hii ya tembo huku kwetu sisi na hifadhi ya Tarangire tunapakana kwa umbali wa, tuna upana wa kama kilomita 11, na hizo kilomita zote lazima tuzuie tembo wasiingie kwetu. Kwa hiyo na kwa kila siku kwenye maeneo yote tembo wanakuja sio chini ya tembo 12, 13 kwa siku. Sasa ila kwa tembo wote ambao wanatembea kwa makundi, huyu mmoja huwa anasumbua sana. Tangu mwaka jana alikuwepo na amewatishia sana vijana wanamfahamu wanaolinda mashamba. Na kwa kawaida hapa kwetu usipolinda hutapata hata kitu chochote kwenye shamba lako. Mashamba mengi saa hizi kuna zaidi ya eka 250 ambazo zimeisha kabisa. Ukienda kutembelea kule, tathmini inafanyika na serikali inatoa fidia kidogo sana kwa eka ambayo haiwezi kulipa yani thamani ya mali za watu zinazoteketea kuhusu tembo.
Huyu tukio hili limetokea siku ya Alhamisi usiku na amekuja kutambulika leo asubuhi kwamba tayari mnyama ameshamdhuru. Kwa hiyo namna pekee ni hiyo ya ushirikiano. Lakini kwa upande wa serikali kweli wamekuwa wakitusaidia wenzetu wa National Park, watu wa TAWA, na hata leo usiku tulikesha nao. Baada ya kudhibiti majangili, inawezekana ile wananchi wanalolisema ni kweli, makundi ya tembo yamekuwa makubwa, lakini ni kweli makundi yanakuja, kuna kundi linakuja mpaka tembo 20, tembo wawili, tembo watatu, tembo 10. Kwa hiyo ni kweli wananchi wanachosema kwamba inawezekana makundi baada ya kudhibiti ujangili makundi yamekuwa makubwa.
Tutakapobaini huyu tembo ambao anaonekana kubadilisha tabia, basi tutachukua maamuzi makubwa kwa kushirikisha uongozi na kufuata taratibu za kuona namna gani ya kuweza kumuondoa ili angalau kuweka amani, usalama kwa wananchi katika kulinda mali zao. Tunasisitiza hawa walinzi wetu wafanye, washirikiane kwa pamoja, wadhibiti tembo kwa makundi kuliko kufanya moja moja. Kwa hiyo bado tuko nao, lakini tunatoa ushauri huo kwamba walinde kwa makundi kuliko kulinda kwa mta za mtu moja moja. Taratibu za kifuta machozi, tunaita kifuta machozi, sio fidia. Ingawaje kwa matamko ya waziri hivi karibuni kuna mchakato unaendelea bungeni kufanya marekebisho ya kanuni hii ya kifuta machozi. Kwa hiyo kinachotolewa ni kifuta machozi, mkono wa pole. Mazao yanapoharibiwa, lakini pia binadamu anapouawa, lakini pia mifugo zinapouawa na mifugo zinapojeruhiwa na hata binadamu wanapojeruhiwa vile vile. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kufanya tathmini na zile taarifa kuziwasilisha wizarani mapema sana ili wahanga waweze kupata kifuta machozi kwa wakati.